Wote mnafahamu kwamba juzi wanafunzi, serikali ya wanafunzi ilitoa tamko ambayo ilikuwa inaeleza madai yao mbalimbali yanayohusiana na baadhi yao kutolipwa, kutopewa hela ya mkopo, na wao wakawa wameeleza kabisa kwamba kama madai yao hayatatekelezwa ndani ya masaa 72 wangekusanyika kwenye ofisi ya mkopo na wangeandamana kuelekea ofisi za loan board, japo hawakuelezea wakifika pale watafanya nini. Sasa sisi baada ya hilo tamko kutolewa juzi, jana asubuhi tuliwaita wanafunzi, viongozi wa wanafunzi katika ofisi ya makamu mkuu wa chuo saa 2 kamili. Tukawaelezea kwamba tumeliona tamko lenu, hilo tamko lenyewe si halali na hatua mnayosema mtafanya na yenyewe si halali. Kwa nini tuliwaambia hivyo? Tuliwaambia mnaweza mkawa na changamoto na madai ya msingi, lakini hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni utaratibu unaotumia kutafuta hiyo haki yako. Tukawakumbusha kwamba kuna kanuni hizi hapa zinazoitwa University of Dar es Salaam Student Bylaws za mwaka 2011. Mojawapo ya suala linaloelezwa hapa katika kifungu cha 9 ni namna ya mawasiliano baina ya wanafunzi na taasisi nyingine. Kanuni hiyo ya 9 imeweka namna mbili, aina mbili za mawasiliano. Kuna mawasiliano ya kawaida na taasisi yote ambayo ni nje ya chuo. Kanuni inasema kwamba mwanafunzi yoyote ana haki ya kufanya mawasiliano na mtu yeyote wa nje na chombo chochote cha habari kuhusu masuala yake binafsi. Lakini masuala ambayo yanahusu chuo au serikali ya wanafunzi, ili uweze kuyapeleka nje, lazima uwasiliane na ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Kama hiyo ni mawasiliano yanakwenda kwa chancellor au kwenye taasisi za Umoja wa Mataifa, taasisi za kimataifa, hiyo lazima upate kibali cha makamu mkuu wa chuo. Sasa wanafunzi walitoa hilo tangazo na hata wakaenda kwenye vyombo vya habari bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo tukawaelezea kwamba tangazo lenyewe sisi hatuingie kwenye maudhui, halijafuata utaratibu. Pili, sema tangazo sisi hatutaki kujiingiza na swala la mkopo kwa sababu sio swala letu, kimsingi ni swala lenu na loan board, japo sisi tutawasaidia pale inapobidi katika kupata haki yenu. Hatua mnayopendekeza kufanya ya maandamano baada ya masaa 12, yani tarehe 19, mnakusanyika, kusanyiko linafanyika hapa kwenye ofisi ya mikopo ambayo ni ndani ya chuo. Maandamano yanaanzia ndani ya chuo kuelekea huko. Hiyo ni kinyume cha sheria, tena sheria seti mbili za sheria. Ya kwanza ni sheria hii kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 36 namba za Kirumi katika mabano, kinasema kwamba ni makosa kwa mwanafunzi au kiongozi wa wanafunzi kuorganize, kuplan, yani haiongeli yani ile kuplan tu, unapoanza kuplan tayari umeshafanya kosa, kuendesha maandamano yasiyokuwa na kibali. Tukamwambia mtakuwa mmekiuka hizo kanuni, lakini kuna sheria za nchi. Tunafahamu kwamba mikusanyiko na maandamano katika nchi hii ina taratibu zake za kisheria. Kwa hiyo mtakuwa mmekiuka kanuni za chuo, mtakuwa mmekiuka kanuni za serikali, za nchi, za sheria za kawaida za nchi. Lakini tatu, tukawaelezea kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza, wengi wetu mtakuwa mmesoma kwenye vyuo. Kwenye vyuo watu tuna mitihani aina mbili. Mitihani ya mwisho wa muhula, semester exams, na mwisho wa mwaka, na hizi continuous assessment tests. Mwaka huu kutokana na changamoto mbalimbali tumeamua kwamba hata na tests zinafanyika kwenye kipindi maalum katika chuo kizima. Kwa hiyo wiki hii hatukuwa na masomo, tumeweka aside ili walimu waweze kutoa tests kama continuous assessment. Sasa tukamwambia mnaitisha kimsingi mgomo katikati ya mtihani. Sasa hiyo inakupeleka kwenye kanuni nyingine. Humu kwenye University Prospectus kuna kitu kinaitwa University Regulations, Examination Regulations, ambazo pamoja na mambo mengine inazuia kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikavuruga taratibu za mitihani. Na ukifanya hivyo huwa kuna adhabu moja tu, ni kufukuzwa chuo. Ukivunja kanuni hii In fact ni vigumu kukufukuza chuo, hizi kanuni za wanafunzi. Kuna adhabu mbalimbali, lakini hii ya kuvuruga mitihani, kwa sababu si mitihani ndio bread and butter ya chuo, hiyo ina adhabu moja. Kwa hiyo tukawatahadharisha kwamba kutokana na hiyo tunaomba mfanye mambo mawili. Moja, ifute hiyo kauli yenu ili kama mnataka kuitoa muitoe kwa kufuata taratibu. Pili, msitishe huo mgomo na maandamano, call off huo mgomo na maandamano, muwafahamishe wanafunzi, kwa sababu baadhi ya wanafunzi tayari walishaanza kuja ofisini kwangu sema kwamba sisi hiyo siku hatuwezi kuja kwenye mitihani, tunaogopa wanaoandamana wakituona tunawasaliti watatupiga. Kwa hiyo tukawaambia, nyie mkifanya hayo mambo mawili tumemalizana, hii kesi itakuwa imeishia hapa. Msipofanya hivyo, kanuni ambazo tumewaelezea zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo tukaiambia serikali ya wanafunzi, tukawaelezea. Wakasema wale ambao tulikuwa tumewaita ambao ni viongozi, wasema sisi hili jambo liliamuliwa na uongozi mpana wa wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo hatuwezi kuamua sisi hapa kwamba tunafuta hiyo barua au tunaufuta huo mgomo. Mtupe fursa twende tuongee nao. Makamu mkuu wa chuo akawaambia, nawapa muda lakini msizidi saa 6 muwe mmeniletea taarifa. Wakaondoka. Tukaingia kwenye chumba hiki sisi kwenye mkutano mwingine. Wakatufuata kama lisali moja baadaye. Saa 6 ni mapema, mtuongeze mpaka jioni. Mimi nikamwambia hapana, tukutane katikati. Saa 9. Muwe mmetuletea hiyo taarifa. Wakaenda wakafanya kikao chao. Baadaye tukaletewa taarifa kwamba tumekataa. Hatufuti tamko letu, hatusitishi maandamano yetu. Kweli kweli. Tukaongea na wao moja moja. Baada ya hapo tukamwambia basi kama hamwezi kufanya hivyo, kanuni zitachukua mkondo wake. Sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa. Saa 12 tukafanya kikao kingine na wao kuambia hata sasa hivi bado msimamo wenu ndio huo? Wakasema ndio. Basi kanuni hizi zinasema endapo mwanafunzi anafanya tendo ambalo linaweza kusababisha uvunjifu wa amani, uharibifu wa taratibu za chuo, anaweza kawa suspended, kusitishwa masomo, kupisha uchunguzi. Ili asitishwe, lazima management mfikie maoni hayo, lakini mpate ridhaa ya baraza la chuo, University Council. Hayo yote yalifanyika jana. Sisi tukakaa tukaconclude hali iliyopo si nzuri, tukapata ridhaa ya baraza. Bahati nzuri baraza lilikuwa na kikao jana, kwa hiyo baadhi ya viongozi walikuwepo, na ndio wanafunzi wakaandikiwa, wanafunzi watano ambao walikuwa viongozi wakaandikiwa barua za kusimamishwa kupisha uchunguzi. Majina ya wanafunzi ambao wamesimamishwa, wa kwanza ni Hamisi Musa Maulidi, wa pili ni Malekela Joseph Brighton Malekela, wa tatu ni Ititi Kasimu Musa, wa nne ni Milanga Huseni Hassan, wa tano ni Maliki Judith Godson.